Let me talk about Chelsea. Mimi mwenyewe nimekuwa nikiangalia Chelsea na jicho la ndani, na kusema ukweli, hii timu kwa namna fulani, project ambayo wako nayo, ikiwa itafanya kazi vizuri, hiyo timu itadominate Europe vibaya sana. I don't know kama Enzo Maresca is the right man, but project ambayo wako nayo mimi naipenda. Signing young players, very talented. Labda nikirudi msimu uliopita, unajua Chelsea walimaliza ndani ya top 5 na waliingia kwenye Champions League moja kwa moja. But kuna kitu ambacho nilikiangalia sana, the way walikuwa wanacheza na timu ambazo kidogo zimejipanga vizuri zaidi kuwaliko. Labda nizungumzie timu kama Arsenal, timu kama Liverpool, labda timu kama Newcastle, kidogo pia Man City, lakini walistruggle sana last season. The way walicheza na hizi timu ambazo kidogo unaona kama zimekomaa kwa namna fulani. Hey, Chelsea walipiga shughuli safi na kuonyesha kwamba there is something, kuna kitu ambacho wanazidi kuifanya. Angalia the likes of Enzo Fernandez, Moises Caicedo, Cole Palmer, Delap, mchezaji kama labda Malo Gusto, mchezaji kama Levi Colwill, very, very young players ambao labda wanaweza sumbua in future, watasumbua sana. Na bado kuna akina Estevao Willian wanakuja na bado wanazidi kupiga signing. Hii timu itasumbua next season, asikudanganye mtu. Project ambao wako nao ni safi na Chelsea itasumbua. Ikiwa hii project itaenda vizuri, naona Chelsea ikiwa timu ambayo itasumbua sana. Hii timu itasumbua. Sijui kama wewe unaona kama mimi. Mimi naona Chelsea itasumbua kwa namna fulani.